Yo yo guys, guys, guys. Mi ndo host wa leo. Kuna kipindi inaitwa Patanisho. Patanisho iko Quiz TV. So leo tumekuja kudiscuss kitu fulani hapa. Patanisho, nikiongelea patanisho, obvious kila mtu utajua ni nini tunamaanisha. So niko leo na mi ndo host, niko na host mwenzangu hapa, atakuja ajieleze yeye ni nani. After hapo utajua nini kitaendelea kutoka hapo. Tuko na mazuri, keep tuned. Quiz TV, Patanisho iko ndani ya Quiz TV. So leo nataka nikukaribishie mgeni wetu ambaye ni host pia kama mimi.
Thank you, nigga.
Yes.
Yo guys, this is Lexi na this is Quiz TV. Vile umesikia mwenzangu amesema ya kwamba siku ya leo tuko eneo hii, lengo letu haswa ni kwamba tunataka kipindi ni patanisho. Patanisho, tunaunganisha wale watu ambao wametengana, tunaunganisha wale watu ambao wamekosana. Na siku ya leo mtazamaji, ni kuambia kwamba tupo na watu ambao walikosana kwa muda mrefu sana. Walitutafuta wakatuambia, tafadhali tuweke katika patanisho, hebu tulete pamoja tuone itakuwa namna gani. Kwa hivyo sisi kama wana Quiz TV tumeona ya kwamba ni vyema tuwaleta hapa leo tujadiliane moja mbili tatu, ilianzaje, ilikuwaje, kaendaje hadi wakafika hapa. Lakini tunashukuru Mungu kwa maana nakwambia hali iko safi zaidi. Kwa hivyo nataka nikwambia kwamba hata kama wewe mwenye uko hapo unatutazama unatusikiza, usitie shaka. Iwapo uko na shida yote, umekosana mpenzi wako, umekosana na mtu yoyote, sio lazima akuwe mpenzi peke yake. Utakosana na mzazi, utakosana na rafiki. Kukosana, unajua watu kukosana kwa watu vitu aina mingi, watu aina mbalimbali, sio mpenzi peke yake ndio wanakosanisha. Utaweza tupigia simu, namba yetu iko hapo kwa screen, na sisi tutawaunganisha. Hakuna mahali hatufiki na hakuna chambo ambalo hatufanyi. Kwa hivyo usipanduke, kaa hapo hapo na hali itakuwa sambamba, au vipi?
Ni hivyo, ni hivyo. Okay guys, takuwa na mzuri, itabidi mmetulia. Kuna mazuri kabisa.
Lakini sasa Warden, hebu tuulize, watu unajua kuwapatanisha sio mchezo.
Yes.
Itabidi bana, itabidi tutie bidii kwa maana itaweza kuja hapa tupigane mangumi. Labda sasa, okay, si wote ambao tumepatanisha wakapatanika. Sijui kama unanipata. Kuna wenye tulipatanisha wakapatanuka kabisa.
Nakupata.
Hali ikakuwa ni mbaya. Kwa hivyo lakini tunatumaini ya kwamba ama tuna imani ya kwamba hawa leo wenye tutaunganisha hapa, hali itakuwa sambamba. Wengi wameunganishwa, maisha yamerudi sambamba. Unajua katika familia huwa tofauti zinatokea kidogo kidogo na familia huwa zinafunjika. Kuna familia zingine huwa zinafunjwa na marafiki, zinafunjwa na watu. Lakini katika hili ama katika patanisho huwa ya kwamba tunaletana pamoja na hali inakuwa sambamba. Kwa hivyo natumai ya kwamba siku ya leo tukiwapatanisha watakuwa sambamba, hii itaisha salama. Na kwa kila patanisho ambayo tunafanya, watu wakitokea mahali ikitokea ikiwa sambamba, tunapiga saluti, tunasema ya kwamba Mungu apewe sifa, au namna gani?
Ni hivyo, ni hivyo. Bora umetuambia wewe unataka patanisho, sisi tunafika area yako ama tunakuita kwa studio zetu. Hatutaki kujua kabila.
Ni kweli.
Si bora wewe umeachana na mtu wako, tunataka tukuunganishe na familia yako. Ukikosana na mzazi, mtu yoyote.
Ya, murudiane kwa maana sio vizuri kutengana bana.
Sisi ni kuunganisha watu, hatukoshanizi mtu, tunawaunganisha.
Patanisho, patanisho.
Ni kuunganisha watu.
Na mtazamaji, ningependa nikwambia kwamba ukitaka kutupata sisi, ingia kule YouTube. Ukiingia YouTube andika Quiz TV. Quiz TV ni QUIZ space TV. Hapo utatupata, utapata huwa tunafanya interview mingi, tunafanya mahojiano, tunafanya interview, tunafanya patanisho, huwa tunafanya show fulani, tunafanya vitu mingi kwa zaidi, kwa maana hakika ni baraka tu kufanya hivyo. Kwa hivyo siku ya leo tumeonelea ni kwamba ni vyema tufanye patanisho na hichi kipindi, nakwambia kwamba siku ya leo utafurahia tu na hali itakuwa sawa. Sini fit.
Karibuni sana. Next episode mtu atakuja kupatanishwa, mtamuona. So guys, muendelee kutusupport. Sisi upcoming, lakini ndio tuko hiyo njia, Support muhimu, support yenu muhimu.
Na kitu kingine, msiogope. Labda kuna mwenye anataka kufanyiwa patanisho, usiogope. Uko na mtu unampenda, labda mkakosana, labda hali ikakuwa mbaya, usiogope. Tupigie simu, sisi tutamtafuta mahali alipo na maunganisho yatakuwa sawa sawa. Ukitaka kutusupport, namba yetu iko hapo, tusupport. Sisi hatuwezi tukakataa. Kwani sisi ni nani tukatae?
Hatuwezi, support ndio tunataka, support yenu ndio tunataka.
Alekia hapa kwa mpigo zaidi.
Warden, post wenu wa patanisho. Pa!
Safi.